Daktari, mtoto yangu akona ugonjwa, sijui wa shida gani.
Ni mgonjwa, anaumwa nini? Hujui shida?
Sijui.
Hebu nipe tuone. Baby, baby, ana miezi mingapi?
Miaka 2.
Miaka 2. Baby, usilie, utapona. Umeshampeleka hospitali? Baby, pole. Unasema na miaka 2. Nataka tuone kinachosumbua toto. Baby. Hebu shika hapa tuone ugonjwa unaokusumbua. Utapona. Hebu shika. Shika. Tuone shida ni nini? Nini kinachosumbua mtoto? Huyo namjua. Hebu tazama.
Ilikuwa mapenzi yangu.
Unamjua? Unamjua?
Ndio.
Umemaliza naye muda gani? Huyo ndio baba wa mtoto?
Hapana.
Sio baba wa mtoto, lakini unamjua
Yalikuwa mpenzi yangu.
wa kitambo. Yeah, sasa ugonjwa unaosumbua mtoto unatokea kwa huyo mwanaume. Huyo mwanaume ulipoachana naye, uliachana naye ukiwa na mimba, lakini kosa ni lako. Kosa ni lako. Wewe ulikimbiana na mwanamume mwingine, kumbe ulienda na mimba yake. Hakujali, lakini alisema wake inyeshe, utakuja kumpigia magoti, utakuja kumwomba msamaha. Ndio maana unaona mtoto anakusumbua. Sasa chenye utafanya, chukua mtoto wako mpelekee. Wewe mtafute popote alipo. Kama upajui, mtoto atakufa. Pole kwa kukuambia hivi. Na huyo mtoto akikufa, na wewe utakuwa mwenda wazimu, kwa sababu kile kizimuzimu cha mtoto, mtoto wako innocent, kitakufuatilia wewe kwa sababu wewe ndio una makosa.
Sasa
Wewe uliona hana mbele ukamkimbia, lakini yeye alibaki anakupenda, akakuendea kwa mtaalamu, mambo yakawa hivyo. Kutesa mtoto miaka 2, bado yeye anataka mtoto wake, hataki maiti. Lakini wewe ukikuwa na kichwa kigumu, huyu mtoto atafanya nini? Atakufa. Sitakupea dawa yoyote, sitafanya nini mpaka umtafute mwenyewe.
sawa. Asante daktari.